Taarifa kuhusiana na moja kati ya katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM ambayo ilitoka siku ya jana kuhusiana na kiongozi ambaye alikuwa amevamiwa na kupigwa kwa risasi na watu wasiojulikana, licha ya kwamba kila mmoja amekuwa akitamani kuweza kufahamu ni nani amehusika na tukio kama hili, wakati CCM pia ikiwa imesikitishwa na kitendo cha namna hii ambavyo kimekuwa kikiendelea katika baadhi ya majimbo nchi ya Tanzania. Hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa pole na kulaani vikali mauaji ya katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, Christina Kibiki mwenye umri wa miaka 56 aliyeripotiwa kuuawa usiku wa kuamkia Novemba 12, 2024 kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Akizungumza tarehe 13 Novemba 2024 nyumbani kwa marehemu mwenyekiti wa Chadema jimbo la Iringa mjini Frank Nyarusi, amesema kuwa amepokea kwa masikitiko taarifa za kuuawa kwa katibu huyo wa CCM. Amesema kama familia na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tumekuja kuwapa pole, lakini pia kushiriki kwenye mipango ya mazishi ya mama yetu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameweza kuzungumza na kuweza kufika kwenye msiba wa huyu katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.